J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
E bwana, niko na Salumu hapa, tunapiga story kuhusu kile ambacho kinachoendelea kwenye klabu yake ya Young Africans, lakini pia mengine kwenye taswira ya soka letu hapa nyumbani Tanzania. Young Africans tunazungumzia pamoja na Simba Sports Club kwa sababu ndio vilabu ambavyo vinabeba mashabiki wengi sana hapa nyumbani, pia vinatengeneza taswira ya soka kwa hapa nyumbani Tanzania. Yeye maoni yake ni yapi? Mimi naitwa Babu Ali nikiwa na mwenzangu hapa Salum, na kikubwa zaidi wewe ni watatu ambaye pia unaweza kuachia komenti yako hapo ikaa ni vizuri kabisa. Bwana Salum, mambo vipi?
Bwana, kwangu ni fresh 100 chini ya 100. Tena kusema 100 chini ya 100 plus. Kwa sababu tumeamka vizuri. Mwenyezi Mungu atujalie afya njema. Tupo tena leo kudadavua katika 1 na 2 katika sports la nchi yetu.
Bwana, kikubwa bwana, tuanze kwa upande wa Young Africans. Young Africans, tetesi za usajili zilikuwa nyingi sana na dirisha mpaka limefunguliwa tunaona kuna sajili tayari zimeanza kutimia. Kabla hajafunguliwa tulianza kusikia tetesi ya baadhi ya majina. Baada ya kufunguliwa wameanza kutambulishwa, na juzi tumeshuhudia kwa mara ya kwanza Young Africans pale Rwanda, Kigali. Kwako umeona ni timu ya aina gani?
Kwa hiyo sisi tutaka kudisplay wachezaji wetu. Cha kwanza kwa wachezaji wetu wa kigeni wale waanze kuzoea mazingira ya Kiafrika zaidi, hasa upande wa kwetu huku, ukanda wetu huu. Na tumeweza kufanya hivyo kwa vijana wetu kina Kouma umewaona, akina ndugu zangu Mwelasa bwana Bala Conte umewaona, kina Ekwa umewaona. Kwa lengo hasa kwanza kuwaonyesha kwamba Watanzania kwamba Yanga ipo na endelea kufanya vizuri na itaendelea kufanya vizuri kwa sababu usajili umeendelea na watu wasajili ndio wale ambao umeona wanatupa kitu ambacho wao wanatarajia. Tunatarajia makubwa sana mbele ya safari.
Nimeanza kuona komenti za baadhi ya watu wakizungumza kuhusu performance ya mchezaji mmoja mmoja. Watu wamekuwa wakimlinganisha Bala Conte na ambaye ameondoka Khalid Aucho, akisema mbona kama uwezo wamepishana sana, mbona kama Khalid Aucho ameondoka mapema sana. Wewe nini ambacho unakiona?
J&R Mtita, nikwambie kitu kimoja, siku zote watu hawezi kufanana. Uwezo ulionao wewe tofauti nilionao mimi. Na watu hao wanaweza kusema wana comment kwa mechi moja ya mazoezi. Wamemuona wapi? Wana compare na nani ambao hawajamuona? Si unasikia wapo sehemu wako huko wanachezeka. Wengine wanakoga, wanafanya wanafungwa hapo huko. Lakini unaposema unapofanisha aliyetoka kwa maana Aucho. Sawa, Aucho ndo alikaa muda gani kumwangalia? Alipoingia mechi ya kwanza utambulisho, wakaenda kumuona mechi nyingi zaidi. Leo wanamuona Conte kwa sababu Conte sisi tulibato nao wao. Yote wamwangalia Conte kwa sababu kwa nini wakuangalia watu wengine? Kuna Boyeli kati ya Kambani, watu wengi wako kina Kauma wako pale, mbona comment yao? Lakini comment mtu ambaye wao wanaona walimuhitaji alafu hakumpata, sisi tukapeleka kipanga. Kwa hiyo kwa nataka ili tumfanishe huyu, tusifanishe mtu wa nje yao kwa sababu watu wa kwetu si hawajamuona. Tumfanishe na wakao waliokuwa mle ndani. Ametoka hadi Aucho dokta, aliyeingia ni mtaalamu vile vile. Watasubiri, watampa jina wao wenyewe wakati ukifika. Na bahati nzuri Mungu yupo, wakati upo, ngao jamii ipo. Wao tusikone watamuona.
Simba ukiwaambia walimtaka wanakataa iko kitu, wanasema wao kumtaka Conte, ila walioingiza nyie Chaka mkamchukua Conte, walimtaka Kante.
Hawezi kubali jambo hilo kwa sababu Yanga ndio dira ya watu kusajili.
Yanga ndio dira watu kusajili.
Yanga ndio dira ya watu kusajili. Kwa hiyo sisi tulimtaka Soa sisi. Tulishazungumza naye Soa. Lakini tukaangalia tulikuwa na Soa na sisi hatuendani sawa. Wao wakamkimbilia wakabeba, wamechukua mzao kwa mkopo. Na unajua tu watu waoya. Watu wanahitaji watu wa mikopo, exactly. Jina zuri sana. Sasa sisi hatuwezi kucheza na watu wa mikopo hata siku moja. Wao wanakaa wanaangalia Yanga anasajili vipi. Sisi hatuchukui mtu kwa mkopo ovyo ovyo. Tunachukua mtu kwa thamani yake, kwa thamani ya klabu yetu. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tumemchukua Conte kwa sababu tunafahamu ubora wake alioonyesha. Kwa sababu walipiga naye wale. Unajua walicheza naye wale. Ndio sisi kama wanakuwa. Kwa hiyo uwezo aliokuwa nao, kuna shirikisho. Uwezo alioonyesha sisi tuliona katika klabu yetu anatufaa na tunaweza kusafiri naye katika NBC msimu huu. Kwa hiyo hawa wanazungumza kwa sababu wanafahamu nini wanaenda kuwakuta kwenye ngao ya jamii. Ndio tutakachowaonyesha hapa na ligi nzima kwa msimu huu. Kwa hiyo kutufanisha sisi Khalid Aucho, Dokta na huyu bwana kwetu sisi ni sasa unajilinganisha wewe mwenyewe mkono wako na mguu wako. Sasa wewe mwenyewe unalinganisha mtu wa nje kulinganisha. Wewe ndio wewe mwenyewe. Alidi alikuwa Yanga, huyu alikuwa Yanga. Mlinganishe na wakwako ambao unamuona huko. Wewe unasema una Kante, una nani? Tuonesheni.
Maana comment zinakuja kwamba mtajuta kumwacha Khalid Aucho, bado yupo katika ule ubora ambao hakuna ambaye kwenye kikosi chenu cha sasa anaingia pale kwenye ile namba yake.
Katika watu Mtita wana uwezo mgumu, wana maamuzi magumu ni Yanga Afrika. Tula kutimua timu nzima, wameondoka akina Kamusoko, wameondoka kina Niyonzima, wameondoka mafundi.
Kwa hiyo swala si la kuondoka, lengo letu si kuhakikisha kwamba akitoka huyu nani anakamata nafasi, anakamata dimba. Na anayekuja Yanga lazima kiwasho cha kutosha. Ni tofauti na kwenda vilabu vingine, wengine Viola na wengine. Sisi tunahakikisha kwamba tunayemchukua sisi anakuja kufanya kazi ambayo Yanga Afrika wanahitaji na wananchi wanahitaji. Kwa hiyo tunaamini kama sisi kumchukua kwetu, na injinia hajawahi kukosea. Injinia haikosea. Yeye bado japo nimekosea. Lakini hajawahi kutuangusha kwa sababu tuahidi na tunaenda kufanya kazi vizuri zaidi. Kwa hiyo Conte kuja Yanga Afrika kwenye sehemu sahihi, klabu sahihi na kila kitu kwa kitakuwa ni sahihi. Wasubiri matunda yake tu. Naam.
Vipi kwa upande wa mwalimu, nini ambacho umekiona kipya?
Mwalimu, uchukua mwalimu ndio mdogo, unajua ni mwalimu mdogo huyu. Mimi nimeenda kudavua hana miaka 23 ngapi? Kumbe ana 12 tu. Ana 12. Sasa kuna watu watapata shida sana katika miaka hiyo. Ana uwezo mkubwa sana mwalimu. Kwanza hajawahi kucheka. Tangu amekuja nchi hii hajawahi jina lake uliona la tabasamu, hajawahi kuliona. Wewe kama mtu uliona niambie uliona lini? Hajawahi kuliona. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaamini kazi yake, haipo kuna kucheka, haipo ipo kuna utekelezaji. Kwa hiyo kikosi chake alichokuwa nacho ndio kile, na hiyo ndio unaona Yanga robo. Hiyo ndio Yanga robo uliona Rwanda ile, mtu kachukua goli 3, hiyo ndio Yanga robo. Yanga haina Mohamed Hussein hapo, Yanga haina Baka hapo, Yanga haina Jobu hapo, Yanga haina Mudathir hapo. Watu wamekula 3. Hivi wanaofuata wanakula ngapi kuungana wao? 10 zinakuja. Watu waache malalamiko sasa. Wakati kwanza malalamiko umekwisha, Mtita.
Watu wanasema mmecheza na timu gani? Yani kuona performance ya Young Africans na Rayon Sports, yani ilikuwa ni kawaida Young Africans lazima ashinde.
Kwanza niwasaidie kitu kimoja Mtita. Siku zote mdogo anamuomba mkubwa.
Dogo na momba mkuu.
Mdogo anamuomba mkubwa ili aone ana uwezo gani kwake. Na sisi kama tulivyowaambieni, sisi ndio dairi dira ya kumuonesha mtu umesajili kitu gani, umesajili nini. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Rayon Sports kumwalika Yanga kwenye tamasha lake, alijua analika klabu kubwa ili kumpa vitu. Na ukumbuke Rayon kuna vitu vya kujifunza Yanga Afrika alikuja hapa viongozi wao. Kwa hiyo kwenda si kule ni kwenda kutimiliza ule udugu na rafiki wetu ambao walishaanzisha. Kwa hiyo tumekwenda kwa atoe kwa ajili ya mechi kubwa, sio mechi ya mbavu na nini, hapana. Mechi ya mafunzo, mechi ya ulaini wa mchezo na kuonesha watu wanadrible vipi ngoma zao na kwenda sawa sawa. Kwa hiyo wanaosema habari hizo ni kwa ni wale ambao hawafahamu Yanga na Rayon walikuwa aina gani ya mchezo. Kwa hiyo Rayon walituita Yanga, tumekwenda kuonesha walicho nacho na bahati nzuri wakatona kombe lao pale na tukalibeba kombe lao. Kwa hiyo Rayon walistahili au walideserve kupata kile walichopata kutoka kwa Yanga. Ni kidogo mno. Kwa hiyo hawa wanaosema ni kweli Yanga amekuta mchekea kwa sababu Yanga wanafahamu ni klabu kubwa, kwa sababu hata wao wanaosema hawajawahi kupata matokeo katika Yanga wakiwa na Yanga. Kwa hiyo lazima ongee habari hizo. Sisi binafsi cheza na Rayon hatukwenda kwa kama ile kutoa mbavu mishipa ya shingo. Tumekwenda kuonyesha starehe, kwenda kuwaunga mkono tamasha lao. Hatukutaka sisi matokeo pale. Imejitokeza ndio maana goli la kwetu tumepata sadaka tu.
Kwa mnajeuri wananchi.
Tumetoa sadaka na tukaonesha kwa baada ya kutoa sadaka sana angalau ninyi mpaka hao walifunga goli gani? Hata pasi ya mwisho hiyo wanafunga. Kwa hiyo wale na wengine wako hivyo, utakuta NBC huku. Na ndio maana wao wanafungwa. Sisi tumeonyesha Yanga katika kila mtu aione. Leo maana Simba yote mzee, maana Simba yote kaiona wapi Simba? Zaidi ya kuona kuna clip anaoga beach.
Tutafika upande wa Simba. Kuna kitu tunakiona hivi sasa, Pacome Zouzoua kutoka jezi namba 26 anavaa jezi namba 10, jezi ambayo alikuwa anavaa Stephane Aziz Ki. Lakini kikubwa watu wanatabiri kama yeye ndo anaenda kubeba ufalme wa Yanga baada ya kuondoka Stephane Aziz Ki. Ndio kitu ambacho labda wana Yanga mnakiona kama comment za wachambuzi vile ambavyo zilivyo.
Sisi kwanza kumiliki Pacome kwetu sifa kubwa sana.
Kumiliki Pacome.
Kumiliki Pacome ndani ya klabu ya Yanga peke yake ni CV kubwa sana. Kwa sababu kwanza na sisi tumechelewa kumpata Pacome. Katika maisha yake ya soka tumechelewa kumpata Pacome akiwa na umri mdogo sana. Tumechelewa kumpata. Lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kumpata Pacome ambaye ameiva kiakili, kimwili na hata nani amekuwa vizuri sana. Kwa hiyo kumiliki Pacome peke yake ni tabu kwa wengine sasa hivi. Na ndio maana hawana cha wa kumfananisha au kumzungumzia mwingine yote zaidi ya Pacome ndani ya Yanga Afrika. Pacome kuhamisha namba, kuomba, aliomba namba makusudi juzi ile. Kwa sababu alikuwa anaona pale mbele ku drive namba 10 pale watu watamuona zaidi. Huku nyuma huku mtakuwa muone vitu vyake. Kwa hiyo akasema nipe namba 10 nikacheza juu pale. Ili kile nilicho nacho cha asili yule anapiga. Wakakiona. Na ndio maana unaona wengi wanaanza kulalamika. Pacome tendea haki Yanga Afrika, Pacome yupo kwa ajili ya Yanga. Pacome yupo kwa ajili ya watu kuwatesa. Watu hapo kwa ajili ya kuteseka na Pacome. Kwa hiyo watamzungumzia sana msimu na bado. Chumvi tumeongeza vitu ambavyo tumeongeza sisi katika Yanga ni vitu ambavyo watu watapata tabu sana. Umemwona Conte yule? Umemwona ile Kouma yule? Ile mechi ambayo mnakwenda kufanya kunyoosha misuli.
Ile pale mechi. Ile mechi ya udugu.
Si bado, yani bado uwezo hajaonyesha.
Ndio maana nimekuambia hivi, no Mudasiri, no Bok, no Baka, no Jobu, no Mohamed Hussein. Watu wamecheza tatu. Hapa anakuja kufa mtu kwa aibu. Sasa hivi usajili anafanya tajiri na kocha. Utakuja wakati kwa matatizo ataonekana Mangungu peke yake. Wamwache mzee Mangungu. Sasa hivi tunaambia wafanye mazoezi, tunasema hivi kama ni wa kwetu basi mwaka mwingine tena huu. Kama wana akili wa kwetu pale wamtoe mapema. Hilo sio kisingizio kingine. Hatutaki visingizio vya Mangungu, hatutaki visingizio vya Mo na nani GSM anasajili timu 10 si ngapi? Hatutaki. Kama wao wanajamii wamesajili timu, wako Misri miaka 4 wanasajili timu yao, wanakaa Misri, hata kombe cha juisi hawana. Waendelee kukaa Misri, waoge, warudi hapa. Sisi tunasubiri hapa nyumbani. Tupo KMC. Tunapiga game, tunarudi hapa KMC. Tunasubiri hapa nyumbani, nyumbani tu.
Salumu, kuna tetesi ni kwamba tunaona kwenye mitandao ya kijamii zinaandikwa kwamba Ngao ya Jamii bwana imerudi kwenye mechi moja, kwamba mshindi wa FA na mshindi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kama mshindi wa hayo mashindano ni mmoja, basi atacheza na mshindi wa pili kwenye ligi kuu. Tunasema ambaye ameshika nafasi ya pili, maana sio mshindi, hajachukua kombe, ameshika nafasi ya pili. Nafasi ya pili yuko Simba Sports Club. Hivyo tunatarajia kuiona dabi ya Kariakoo mapema sana. Kwa sajili zenu zilizofanyika na kwa upande wa pili, unaiona dabi ya aina gani?
Unajua Mtita, nakwambia kitu kimoja. Tumekuwa tukizungumza mara kwa mara, kuna kusajili na kukusanya. Sisi hatujafanya usajili. Sisi tumeboresha kikosi. Na kuna watu wengine wamejikusanya, wao wengi. Hivyo vitu tofauti.
Kusanya wamemshusha Selemani Mwalimu.
Nasema hivi, sema ni mwalimu alikuwa juu, sawa? Mpaka anashuka simu, anashuka Simba. Nikwambia kitu kimoja, ni rahisi zaidi shetani. Sawa? Ni shetani kubaki shetani, lakini malaika kuwa shetani rahisi kuliko shetani kuwa malaika. Huko alipokuwa mwalimu kuja Simba Sports kaja kupotea zaidi.
Kwa nini kupotea zaidi?
Ni mara 10 angeenda Singida au Ken Gold.
Klabu namba 5 kwa ubora.
Hakuna klabu kwa sababu Simba haijawahi kuacha kusajili misimu yote. Sawa? Tuna wenyewe wanalalamika, wanajua wenyewe. Kwa hiyo sisi hatumlaumu, tunamlaumu kijana.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.